Ukraine ina silaha kutoka Marekani. Mabaki ya vifaru Urusi yamezagaa kama uchafu, wakati katika moja picha inamwonyesha mwanajeshi wa Ukraine kabeba silaha zinazosemekana kusababisha uharibifu huo. Picha zilizotumwa kwenye mtandao wa Twitter na jeshi la Ukraine zinazoonekana kama ushindi, zikitangaza kuwa hii ni matokeo ya pigo la silaha la Javelins kwenye vifaa vya kijeshi vya Urusi. Javelin ni silaha ya kukabiliana na vifaru ya kubebwa begani ambayo ina uwezo wa kwenda mbali hadi kilomita 4, maili 2.5. Uwepo wa silaha za aina hii zilizotengenezwa na Marekani zimeleta hofu kati ya majeshi ya Urusi, na kwa mujibu wa madai ya kijeshi ya Ukraine inakaribia kupata zaidi ya silaha hizo 2000. Ni kweli kwamba Ukraine hana silaha zozote kwa sasa na msaada mkubwa ni kutoka Marekani kama ilivyoelezewa na BBC, ambalo kifupi ni shirika ambalo lipo kwa ajili ya kueneza propaganda za Magharibi. Ni kweli vifaru vingi vya Urusi vimezagaa, japo ni jambo linalotegemewa, lakini huwezi kutangaza ushindi kwa kushambulia vifaru. Tumezoea kuona Marekani akivutia kwake, lakini mwisho wa siku anaishia kupigwa na kushindwa vibaya. Vita vya Iraq, Marekani ilishindwa vibaya na kuingia hasara kubwa kwa wanajeshi wake kuuawa, lakini vyombo vya habari vya kimagharibi vilikuwa vinatoa taarifa upande mmoja na kushindwa kubalance matokeo ya vita, na Marekani siku zote yupo kwa ajili ya kuuza silaha kwa washirika wake. Ndiyo maana asilimia 32 ya mataifa ya Ulaya zimetoka Marekani. Hivyo ni utamaduni wa Marekani kutoa misaada ya silaha kwa manyang'ao wenzake. Isisahulike ya kwamba kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1915 Marekani alitoa msaada wa silaha kuchochea vita na kusababisha maafa makubwa zaidi ya watu milioni 20 ambao waliaga dunia na watu milioni 4 hawajulikani walipo mpaka leo hii. Ndiyo maana China inamlaumu Marekani kwa kuchochea vita kwa kipindi kirefu sana, na tabia ya kuuza silaha huongeza mataifa mengi makubwa kujihami kivita wakati wowote ule, na ndiyo maana toka mwaka 2019 mpaka 2022 mataifa ya Ulaya kuanzia Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na Kanada wamewekeza sana katika suala zima la ulinzi. Lakini ukiangalia wanatoa wapi silaha zao, utagundua ya kwamba ni Marekani kwa kiwango kikubwa. Kama una akili timamu utagundua Marekani amejipa jukumu la kulinda amani ya dunia, lakini yeye mwenyewe ndiyo mchonganishi mkubwa na ndiyo mleta balaa ulimwenguni kote. Inasikitisha kwamba uchumi wa Marekani unajengwa na kuchangiwa pakubwa na uuzaji wa silaha. Msijisahaulishe, maana vita haiwezi kumalizwa kwa kuipatia silaha Ukraine, na wala vita haviwezi kuisha kwa kuunga mkono operesheni za Urusi kuwasaka manyang'au. Lakini pia Urusi ameamua kutumia nguvu kuu pale alipoona mazungumzo yamekwama na juhudi zote zimekwama. Hii ni kutoka kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.